Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
E bwana, yes, mara nyingi wakati tunakutana hapa hapa kupiga zile story ambazo zimeendelea ku make headline kwenye mitandao ya kijamii hususan Facebook, Instagram na Twitter. Pia natoa shukrani nyingi sana kwa wale wote ambao washa subscribe kwenye YouTube channel yetu na kutana na notification, kwa sababu wamekuwa ni wa kwanza zaidi kupata zile update ambazo si waga tunawafanyia kila siku. Ila kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, haujachelewa. Fanya hivi, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, alafu turn to on notification, utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, story kubwa sana ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii inamhusu Diamond Platnumz pamoja na baba yake na Queen Darleen. Moja kati ya story kubwa sana ambayo watu wengi wanaizungumzia sana. Lakini kukumbushe tu bwana, Jumapili kutakuwa kuna mechi kati ya Uganda pamoja na Taifa Stars, ambapo Taifa Stars wakishinda wanaweza kufuzu AFCON 2019. Tuendelee kutoa support zetu, au sio? Wasanii wengi wameendelea kufanya hivyo, tumeona na waigizaji wamefanya hivyo. Ila kwa wewe pia ambaye unaweza kufanya hivyo, fanya kitu kimoja tu, chukua simu yako, vaa jezi ya Taifa Stars afu jirekodi video clip moja fupi sana na ututumie kwenye namba yetu ya WhatsApp 0766526525. Utakuwa umetisha kinoma noma. So story kubwa sana ambayo imeendelea ku make headline ni hii hapa ambayo inamhusu Diamond Platnumz, Queen Darleen pamoja na babake. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiumiza sana nchini Tanzania na Afrika kiujumla. Ametuwakilisha vizuri sana Afrika Mashariki kwa vile ambavyo anafanya, au sio? Tunafahamu kitu kikubwa ambacho anakifanya. Sasa kuna tetesi ambazo zilikuwa zinamhusu Diamond Platnumz kuweza kumtelekeza babake na design kama vile kushindwa kumhudumia babake mzazi, na ni vitu ambavyo vinaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Tukaona sio kesi tuweze kusogezea hii hapa kubwa kuliko ambayo bado inasumbua sana. Sasa Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kusema kwamba design kama waga anamsaidia babake na vitu kama hivi hapo waga hapendi kabisa kuvisikia kwenye mitandao. Na moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho aliweza kuzungumzia ni kwamba hakupata muda mrefu wa kuweza kuishi na babake, na muda mrefu zaidi ametumia kuspendi na mamake. Kati ya wazazi ambao amekaa nao muda mrefu ni pamoja na mamake, kwa sababu ndio aliweza kumlea na mpaka amefikia hapo. Moja kati ya story ambayo kiukweli bado iko kwenye utata fulani hivi. Sasa Queen Darleen bana ameweza kutoka nje na kuongelea swala zima la babake. Swala zima tunafahamu kwamba babake alikuwa anaumwa na ilifikia kipindi alitakiwa akatwe mguu, na design kama stories zikaendelea kutrend sana kwamba kuna mdada fulani hivi alijitolea ili aweze kumsaidia, design kama baba yake alikuwa anaomba msaada. Sasa Queen Darleen bana ameweza kufunguka na kusema mambo mengi sana kuhusu ugonjwa ambao baba yake anaumwa. Queen Darleen kwanza ameweza kumuomba Mungu amsamehe ikiwa atakuwa anamkosea baba yake au atakuwa anasema uongo. Kwanza amesema ugonjwa ambao baba yake anaumwa ni kitambo sana, ameweza kuumwa toka 2005 baba yake alikuwa anaumwa ugonjwa huu hapo. Design kama Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen walijitolea kutoa pesa mengi sana ili kuweza kumtibia baba yao, na mpaka kufikia hapo walikuwa wameshajitahidi sana, na mara nyingi waga wanamsaidia. Na baba yake design kama ni muongo sasa, kwa sababu Queen Darleen ameweza kutoka nje na kusema kwamba wao wanamsaidia, lakini ikiwa kuna mtu ambaye yuko nje anaona ni sahihi kabisa kumsaidia baba yake aweze kufanya hivyo, lakini wao ni sehemu kubwa sana ambao wameendelea kutoa michango yao kuhusiana na ugonjwa wa baba yake, lakini kwa sababu baba yao bana ameamua kuwasaliti na kufanya moja kati ya kitu ambacho sio poa zaidi, kusema kwamba watoto wake hawamjali na vitu kama hivyo. Na moja kati ya story ambayo nishai kukupa ni kwamba mama yake na Diamond Platnumz alihusishwa na tetesi za kwamba ya kuwa yeye ndio chanzo cha kuwafanya Diamond Platnumz Queen Darleen wasiweze kumhudumia baba yao. Moja kati ya vitu ambavyo mama yake aliweza kutoka nje na kuongelea hapo swala. Kama unamkumbuka yule mchungaji anaitwa Mashimo, au sio? Aliweza kufunguka na kusema kwamba chanzo kikubwa ni mama yake na Diamond Platnumz. Na mama yake na Diamond Platnumz bwana aliweza kutoka nje na kumtukana sana kinomanoma yule mchungaji, vitu ambavyo viliendelea ku make headline kwenye mitandao ya kijamii. E bana, story hii hapa target yake kubwa sana ni kwamba babake na Diamond Platnumz amekuwa akisema uongo ya watoto wake kushindwa kumhudumia, kitu ambacho Queen Darleen ameweza kuthibitisha na kusema kwenye moja kati ya interview ambayo aliweza kufanyiwa mapema. Ni moja kati ya story kubwa sana nimeweza kusogezea wewe mtu wetu wa nguvu ambaye umeendelea kutupa support since day one. Sawa, mimi nataka sign out until the next time.